Msajili wa Hazina amezitaka bodi na uongozi wa taasisi au mashirika ya umma kutafuta suluhu ya migogoro inayokwamisha utekelezaji wa masuala ya msingi ikiwemo miradi ya maendeleo. Ametoa kauli hiyo Dar es Salaam wakati wa kuwekeana saini mikataba ya utendaji kazi na wenyeviti wa bodi za taasisi na mashirika ya umma zaidi ya 80 nchini na kubainisha kuwa ofisi yake itaendelea kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mikataba hiyo. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa ofisi ya msajili wa hazina, zoezi la kusainiwa kwa mikataba ya utendaji kazi ni endelevu na sasa lina takribani miaka 5, ambapo tayari mashirika zaidi ya 105 yamekuwa yakisaini mikataba hiyo, huku mwaka 2017-18 mashirika na taasisi za umma 28 zilifanyiwa tathmini. Msajili wa hazina wakati akizungumza na wenyeviti wa bodi na wakurugenzi wa taasisi na mashirika ya umma kabla ya kusainiwa kwa mikataba ya utendaji kazi, akatumia nafasi hii kutoa maelekezo ya kusimamia mikataba hiyo.
Sisi kama ofisi ya msajili wa hazina tupo hapa katika kuhakikisha kwamba shughuli za mashirika na taasisi zinaenda vizuri. Kwa hiyo wenye viti, mnapopata changamoto katika vitu ambavyo vinaletwa na uongozi wa taasisi husika, ni vizuri tuje tuzungumze badala ya kuacha kufanya maamuzi kwa miaka miwili na utendaji unakuwa unadhorota.
Suala la usimamizi wa matumizi mazuri ya fedha nalo likawekwa bayana na msajili wa hazina pamoja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango.
Miradi ambayo haitakuwa imelenga malengo mapana ya taasisi tutakuwa tunaiangalia, na nyinyi wenye viti wa bodi mtusaidie kuipunguza ili tujielekeze kwenye malengo mahususi ya taasisi husika. Kwa kufanya hivyo, pesa ambazo ungetumia katika kujenga, kama wewe ni taasisi ambayo inawezekana ungeweza kupanga ingekuwa nafuu zaidi, tutakuwa umeziokoa na utazipeleka kwenye maeneo mahususi, au utakuwa umeziokoa na kuchangia mfuko mkuu wa hazina.
Tunazo taarifa zenye viashiria vya matumizi mabaya ya fedha za umma hususan katika malipo ya posho mbalimbali ikiwemo posho za nyumba ambazo hazizingatii miongozo inayotolewa na serikali. Ndugu washiriki, nitumie nafasi hii kumwelekeza msajili wa hazina kwamba asimamie kwa ukamilifu swala la matumizi ya fedha za serikali yanayozingatia sheria, kanuni na taratibu. Na katika hili, ndugu washiriki, ninamwelekeza msajili wa hazina kuhakikisha anatoa taarifa za mara kwa mara kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango.
Ofisi ya msajili wa hazina imebainisha kuwa mikataba hiyo ina tija ikiwa ni pamoja na kuhakikisha na kutambua utendaji bora wa taasisi za umma, kubaini utendaji usioridhisha, kuongeza uwajibikaji na kuimarisha uwiano na uhusiano wa mipango na mikakati ya bajeti na mipango ya taasisi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.